Mtazamaji wa Uhondo TV, asante kwa kuendelea kufuatilia Uhondo TV. Miongoni mwa taarifa ni mbunge wa Kigoma mjini kupitia chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ameeleza kuwa ana wasiwasi wa kukamatwa, kufunguliwa mashtaka na kufungwa pindi atakaporejea nchini kutokana na mfululizo wa vitisho vilivyotolewa na viongozi mbalimbali wa CCM. Haya yote yameibuka baada ya kiongozi huyo kuandika barua kwa Benki ya Dunia WB kuitaka kusitisha mkopo wa dola milioni 500 kwa Tanzania kutokana na kile alichodai kuna ubaguzi katika elimu kwa watoto wa kike waliopata ujauzito wakiwa shuleni. Zitto amesema anaichukulia kwa uzito hofu yake kwa kuwa upo mfano wa aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupigwa risasi jijini Dodoma na hadi sasa ameshindwa kurejea nchini kutokana na hofu ya usalama wake. Spika wa Bunge Job Ndugai amemtaka mwanasheria mkuu wa serikali kuchunguza kitendo cha Zitto kuiandikia barua WB kuzuia mkopo huo ili kuona kama kuna jinai au la na kumchukulia hatua mbunge huyo. Zitto kwa sasa yuko Amerika ya Kaskazini kwa shughuli ambazo hajaziweka wazi kwa umma. Endelea kufuatilia Uhondo TV.